Nafikiria kama labda niko kule Dodoma, niko Dar es Salaam, niko Singida. Maana yake ni wale wale wamecheza mpira mzuri sana. Hongereni sana. Na kilicholeta faraja zaidi, mmecheza mpira kwa upendo, uzalendo na kujuana kwa amani na utulivu. Hongereni sana. Nilikuwa naona mnagongana gongana kwa sababu ndio tabia ya mpira wa miguu. Mheshimiwa Shamata, naona imemaliza kidogo vumbi ni hii miwani. Niwaone vizuri. Maanake tuna vipaji ambao nimeviona na tumesha notice hapa. Vipaji hivyo Mheshimiwa Shamata, ni kuombe tushirikiane angalau wawili watatu tuondoke nao. Waende kujifunza zaidi. Nimewaona mnacheza mpira vizuri. Lakini niwapongeze sana sana timu yangu ya Wage, wamejitahidi sana na kwa kweli imeonyesha ujasiri wa hali ya juu kwa kuwa sio kubali kushindwa, sio mshindani eti. Lakini wapongeze sana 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 Kiuyu United. Nimeona ndugu zangu wa Shanake pale wanacheza mpira mzuri kabisa. Hongereni sana. Hongereni sana. Nami katika hili Mheshimiwa Shamata, pamoja na zawadi hiyo, zitimu ambazo nimezishuhudia hapa leo, Kiuyu United na Wage, nitazawadia jezi maalum full. Full, maana yake mpaka goalkeeper hatutomwacha, tunampatia pamoja na mipira miwili miwili. Lakini Mheshimiwa Shamata, nikupongeze sana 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 kwa ligi hii ambayo leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Ulikuwa siku nyingine unanihadithia tu, lakini leo nimekuja kushuhudia. Kwa kweli vijana wanacheza mpira mzuri sana, na hii ni kwa sababu wako na jembe na jemedari wao Mheshimiwa Shamata. Mheshimiwa Shamata, mimi nisitafune maneno, niwe wazi kabisa. Kazi unayoifanya ni nzuri sana, hasa kwa vijana, akina mama na wazee. Hongera sana kwa kazi nzuri. Sio kila jimbo mnafikiri ziko ligi kama hizi, ni majimbo machache sana, kiasi ambacho na mimi napata wivu sasa. Mheshimiwa Shamata, nilisema mwaka huu tusifanye ligi, lakini kwa sababu hii niliyoiona kwako nitaitisha tena ligi. Na ligi ya mara hii nitataka mshindi wa kwanza na wa pili aliyotokea hapa washindane na Kojani wa kwanza. Tutengeneze combination ambayo tutasafirisha timu hiyo kwenda kucheza timu za wenzetu na kufanya matembezi na kutanua wigo kidogo. Mheshimiwa Shamata, kazi yako ni nzuri, na ndio maana niwaambie tu wana Micheweni walichagua mwakilishi sahihi kwa wakati sahihi na mtu sahihi. Hongereni sana.